Cha kuinama mtoto wangu chini kuniokotea ile pene, ile kanga alovaa ikavuka. Ndio namkuta huku nyuma maumbile yake nyuma pako wazi. Kweli mimi kitendo kiliniuma, nililia sana.
Lakini leo nitaongelea mambo kama haya matatu au zaidi ya matatu, japo yote nyewe mlango, lakini nikianza kuongea ndio mnaanza ngwe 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 kelele bana. Tatu, japo yote yanaendana. Jambo la kwanza nataka nitoe onyo, marufuku, marufuku wa marufuku. Mimi nikiposti jambo, ukiona hilo jambo nimeliposti sijamuonyesha mtu sura, nimemficha au sehemu, usije messenger kwamba naomba hiyo video. Mpaka mimi nimeposti video nimemfunika mtu, usije kuiomba messenger. Hata unipe shilingi ngapi siwezi kukupatia hiyo video. Umeona? Hicho mkiweke akilini. Sitaki watu kama hao wananikera, na mwisho wa siku wao wanaambulia matusi na watukanaga kweli. Yaani kwa nini uwazi? Kwa nini mimi nimeposti nimemziba sura yule mtu, halafu wewe unakuja nitumie au niangalia vizuri sijaiona? We, aliyekwambia nani? Tunaenda sasa kwenye point. Tunaenda kwenye point. Leo naongelea wale watu ambao huwa wananitumia habari. Unaona, ukishakuwa mtu wa jamii bwana, watu wanaamini kuna kitu unaweza kukifanya au kasaidia au kafikisha sehemu fulani. Sio kwamba kila content utakayonipa mimi nitaiposti. Sitaiposti kwa sababu gani? Wengine mnanipa content, mnanipa habari ambayo haijakamilika. Nikikwambia niambie umeitoa wapi, mtu anaanza kurukaruka, wewe posti tu. Mfano, sawa? Tukienda kwenye hawa watoto wanapokea taarifa nyingi sana za watoto wanaolawitiwa. Sawa? Mfano hapa karibuni nimepigiwa na mwanamke ambaye yupo huku Tegeta. Ananiambia kuna mtoto ambaye analawiti watoto wenzake. Mtaa mmoja amelawiti watoto 30. Nikamwambia basi hiyo taarifa simpelekeni polisi. Hamna, tunaogopa polisi, bibi yake na babu yake ni wachawi. Wewe unaogopa wachawi, unaniletea mimi hiyo habari. Hiyo habari mimi nikipost au nikipeleka sehemu wakahitaji huyo mama wa mtoto, penyewe utatokea. Si ndio utasema bibi wa huyo mtoto anayelawiti watoto wenzake ni mkubwa kidogo kuliko watoto wanaolawitiwa. Utakubali kuja kutoa ushahidi. Hiyo bana tukaiacha kama ilivyo. Tukaja nikatumiwa video ya mama anayempiga mtoto. Yaani anampiga mtoto, anamkanyaga miguu yote juu na rungu. Anampiga mtoto mpaka sauti inakata. Hiyo video kama wewe ni binadamu mwenye roho, utaangalia kidogo halafu hutamalizia huyo mama anachomfanya huyu mtoto. Video hii bwana iko Morogoro. Kairekodi mwenyewe huyo mtu. Nipe basi namba ya mjumbe au mwenyekiti wa hapa Morogoro. Ni Morogoro sehemu gani? Morogoro ni kubwa. Oh, ni Morogoro tu, wewe posti watajitokeza wenyewe. Wewe unipe ushahidi uliokamilika. Mnafikiri tu nyewe mkiangalia mnamuona binti Kigoma yani kwamba sijui mnamuona hamnazo, kwamba unipe tu mataarifa ulikoyatoa huko bila ushahidi wowote mimi ni posti. Tukaja nikatumiwa video, unajua hiyo video imesambaa sana kwenye magroup. Imesambaa kwenye magroup, watoto ambao wako kwenye shule, wako kwenye shule. Hao watoto bwana wanaonekana wanafanyiwa vitendo ambavyo sio, tena wanarekodiwa na mwalimu wao. Akasema hiyo shule bwana ipo Tanzania. Si unasikia watoto wanaongea Kiswahili? Tanzania tu ndo wanaongea Kiswahili. Nipe basi jina la shule. Hataki. Mimi na uwezo wa kuipost hiyo video hata waziri wa mambo ya watoto na nini na nini akaona, watu wanaohusika na masuala ya unyanyasaji na jinsia na nini na nini wakaona, au muda mwingine nao wengine namba zao nikawatumia kwenye WhatsApp. Unamtumia huna ushahidi maalum. Wewe umenitumia mtoto anafanywa vitendo vibaya, hujaniambia shule iko wapi, ni mkoa gani. Yaani eti posti tu uwaonyeshe sura tu. Hivi nyewe mnanionaga kama mimi ni kichwa hamna. Ni posti tu watoto niwaonyeshe sura. Sijui wewe umewatoa wapi, umewavurutua wapi, unaniforce ni post eti wazazi wao watawajua. Na kitendo walichofanyiwa ni kibaya. Tukaja sasa kuna mama tunakuja ngoja kwanza.
Jamani, karibuni dukani. Ngoja kwanza nitangaze nisije kufa njaa. Karibuni dukani, karibuni Mbagala za KM, Tandika. Tuna vipodozi ambavyo vitakupa rangi moja. Na kama umeharibika na usoni, karibu tukuhudumie jamani, utajutia. Namba yangu hiyo hapo juu jamani.
Kuna mama yupo Mbeya naye juzi kanipigia, dada, huku kuna mtoto wa miaka 7 amelawitiwa na mtu mzima. Sawa, amelawitiwa na mtu mzima. Huyo mtu mzima tumemkama, mtoto kataja kabisa ni huyo mtu mzima, na mtoto kashaharibika. Tumempeleka polisi huyo baba. Kesho yake tunamkuta mitaani. Sasa twende upande wa polisi. Hii video ukiona kama rafiki yako polisi yoyote mtumie. Polisi ukiona amekuletea mtuhumiwa wa kulawiti ili kupunguza mashoga mtaani. Mtoto akianza kulawitiwa akiwa mdogo, akikuwa hawezi kumwambia acha ushoga.
Akileta mtuhumiwa kwamba amelawiti mtoto polisi, msimuachie. Yaani vuta picha ndo mtoto wako yuko mtaani, umepokea taarifa kama hiyo. Msimuachie jamani, ikiwezekana wapeni raia wampe hukumu. Wewe unamwachiaje mtu kalawiti mtoto wa miaka 7? Unamwachiaje? Taarifa hiyo nimepigiwa kutoka Mbeya. Polisi washughulikieni hawa. Tena kuna mtu ambaye mwizi mwachieni aende, mtu aliyepigana mwachieni aende kama hawamfuatilii. Lakini kiweke kitengo maalum cha kudhibiti hao wanaolawiti watoto. Muwape onyo kali. La sivyo hizi kesi ni nyingi sana. Ndio maana yule mheshimiwa juzi kwenye mkutano kasema kwa mwaka huu amepokea kesi ya watoto waliolawitiwa 2000. Haya. Kesi 2000 kwa mwaka watoto wamelawitiwa. Niambie kwa miaka 5 kuna watoto wangapi wanalawitiwa? Yote pia wazazi wanachangia, wanawalea sana hao wanaolawiti. Baadaye wanawazunguka, wanawapa viraki moja, viraki mbili, wanayafunika. Unasemaje sasa? Unamlazimisha binti Kigoma posti wewe baadaye uche mluke.